Ya tatu leo ni kuhusu swala la mashabiki. Kama nilivyosema, nchini kwetu ugonjwa umepungua sana na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini vile vile tunaendelea kuwapongeza Watanzania ambao kwa kila mahali walipo nchini, majumbani, maofisini, mashambani, kwa kweli waliendelea kutii na kutekeleza kanuni mbalimbali za afya na maelekezo ya serikali yao. Kwa leo nchi yetu, unajua wengine wakapiga nyungu, wengine wakajifukiza, wengine wakafanya hivi mazoezi. Kwa hiyo kwa kweli leo nchi yetu ukiangalia hospitali nyingi hata Dar es Salaam, unakuta wagonjwa ni wawili, 0, 1. Kwa hiyo nchi yetu iko vizuri. Lakini kama nilivyosisitiza, ugonjwa bado upo around. Kwa lazima tuchukue tahadhari. Sasa kwenye eneo la mashabiki napo pamekuwa na maoni mengi. Wengine wanasema wasiwepo kabisa, wengine wanasema waingie nusu, wengine wanasema tuendelee kama kawaida, watu wachukue tahadhari. Sasa uamuzi wa serikali kwenye swala la mashabiki kuwepo viwanjani au kutokuwepo ni kwamba serikali imeridhia mashabiki watakaotaka kwenda viwanjani waruhusiwe kuwepo, wahudhurie mechi kama taratibu, sio bure. Sasa msema hapa msemaji mkuu katangaza ni bure, hapana. Kwa taratibu zile zile ambazo kama ambavyo tuliishia tutaendelea pale pale. Kama mechi kiingilio ni 2000, ni 5000, watatangaza wenyewe wahusika. Kwa hiyo mechi zitarudi kwa kalenda ambayo tutapewa na bodi ya ligi, lakini serikali imeridhia mashabiki wahudhurie watakaotaka. Mechi zitaonyeshwa live, wengine wapumzike majumbani, watakaokuwa na nafasi waende viwanjani. Hii ndio muktadha wa watu kuchangamka na kurejea kwenye shughuli zao kwa wale ambao walikuwa wameslow kidogo. Kwa hiyo serikali imeridhia mashabiki kuwepo viwanjani, lakini kwanza watapaswa kila shabiki, kila kiongozi anayehusika na hiyo mechi au eneo la uwanja kuzingatia. Tunarudi tena kwenye agizo la kwanza la serikali, huu mwongozo.